Shule nchini yameanza kukumbwa na taharuki baada ya muhula wa pili kufunguliwa, huku walimu wa shule za sekondari msingi pamoja na wanachama wa KUPPET wakianza mgomo kuhusiana na malalamishi yao ambayo bado hayajashughulikiwa na serikali. Walimu hao wanalalamikia ucheleweshwaji wa kuajiriwa kwa masharti ya kudumu na ya pensheni, masuala ya mishahara, mazingira duni ya kazi na ahadi ambazo hazijatekelezwa. Haya yakizua hofu katika sekta ya elimu. Huu ni muktasari wa yanayojiri.
Wanafunzi waliporejea shuleni kwa muhula wa pili, hali ya sintofahamu ilitanda katika baadhi ya shule za umma, huku walimu wa sekondari msingi pamoja na wanachama wa KUPPET wakianza mgomo kupinga migogoro ya kikazi ambayo haijatatuliwa. Katika maeneo mbalimbali nchini masomo yalidorora, huku walimu wakiripoti kazini lakini wakisitisha ushiriki kamili darasani, wakilaumu serikali kwa kushindwa kushughulikia malalamishi yao ya muda mrefu. Kaunti ya Tharaka Nithi, walimu hao walimiminika mitaani kuandamana katika mji wa Chuka. Wakati wa maandamano hayo, walikosoa mpango wa bima ya afya wa SHA pamoja na kile walichokitaja kama kucheleweshwa kwa kuajiriwa kwa masharti ya kudumu na ya pensheni.
I'm the youth secretary, KUPPET Tharaka Nithi branch. Today we have commenced here to ensure that we have total shutdown in our schools because the government that is serving today have refused to employ our teachers on permanent and pensionable terms. We have 44,000 teachers who have been discriminated.
Kuna wale examiners hawajalipwa. Mimi kile ningetaka kusema ni kwamba for the sake of our children and for the sake of the future of this country, let the government be a little bit serious.
Katika kaunti za Meru, Kakamega na Kitui, walimu hao kwa ushirikiano na KUPPET wanataka kuthibitishwa kazini kwa masharti ya kudumu ya pensheni, kuboreshwa kwa mshahara pamoja na uwazi kuhusu maendeleo ya taaluma yao. KUPPET pia imekosoa mpango wa mwalimu chini ya bima ya SHA ikisema haujatosheleza kushughulikia changamoto za afya za walimu.
We want to urge the parents to join us because even those kids, we are teaching them to become teachers of tomorrow.
We have reproductive teachers. So the money should be given to the reproductive age group. Teachers power! Teachers power!
That one, when it comes to curriculum and co-curriculum activities.
Yes.
We want ourselves to manage ourselves.
Yes.
We know what is good for us.
Yes.
And if Mr. President, we want to tell you this categorically.
Maafisa wa vyama vya walimu wanasema mgomo huo unalenga kuirudisha serikali mezani kwa mazungumzo, wakionya kuwa kushindwa kutatua masuala hayo kunaweza kuongeza misukosuko shuleni.
Our courts are anchored in that constitution that he is going to protect. So we are demanding that he respects the ruling that internship is illegal.
Mvutano huu sasa umeacha maelfu ya wanafunzi na wazazi wakiwa na wasiwasi kuhusu uwezekano wa kuvurugika kwa kalenda ya masomo. Linda Alela, TV47.